Ndugu walinitenga, marafiki waliniteta, na hata yule wa ubavu nilomtegemea aliniacha. Magonjwa yaliniandama, nuru kwangu ikazima, nikaona kaburi langu li wazi, lakini mwanaume Yesu kanishika kwa mkono wa kuume na kunijulisha wakati wangu bado vyote vitapita, na huu ni wakati wangu umeshafika. Niliposhukuru kwa wakati uliopita, nikamwomba anipe mwingine akanipa. Penda usiogope kwa wakati ulionao, maana wakati wako upo tena unangoja. Ni wakati wangu, ni wakati wangu, ni wakati wangu.
Ndugu mtazamaji, usije ukakata tamaa kulingana na vita ya maisha. Watu tumepambana sana tulikotoka hadi hapa tulipofikia, tumetoka mbali sana. Usinione hapa, no, usije ukanionaona hapa tu hapa mbele ya kamera hapa, nimetoka mbali sana, nimepambana kiaina. Kwa ndugu, usikate tamaa, ni wakati wako wa kufanikiwa.
Dakika ya 30 mara baada ya
Kupambana, yaani jinsi unavyoendelea kupambana na Mungu ndio jinsi anavyozidi kukubariki. Kwa hiyo usije ukakata tamaa, we ndugu, rafiki, jamaa, wana, Mungu yu pamoja na wewe, usikate tamaa. Maisha mazuri hayaji hivi kirahisi, lazima upambane. Ukishapambana baada ya msoto muda mrefu, ndio utafanikiwa sana. Mdogo mdogo, usiogope majaribu.